Nchi yetu katika mkutano wa mawaziri wenye dhamana masuala ya udhibiti wa maafa na huduma za hali ya hewa kwa ukanda wa kusini mwa Afrika, yani SADC. Ndugu wanahabari, katika mkutano huo wa ngazi ya mawaziri uliofunguliwa na Rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi ambao ulifanyika nchini Msumbiji, nchi yetu tuliweza kupata fursa ya kutoa maoni, na katika maoni hayo yaliyohusiana na masuala ya maandalizi dhidi ya maafa kwa maana ya kupata taarifa, lakini pia namna ambavyo tunashughulikia maafa yanapokuwa yametokea, ikiwa ni lengo la kutekeleza maelekezo ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres, ambaye ametaka watu tunaishi katika hii sayari ya dunia kila mmoja kuwa na haki ya kupata taarifa zinazoweza kusababisha majanga. Na taarifa hizi kimsingi zinafanywa na taasisi zetu katika nchi zetu hizi, lakini kumekuwa na changamoto ya kutokuzitumia taarifa hizi ipasavyo. Kwa hiyo lengo la maelekezo haya ilikuwa ni kujikita pia katika mkakati wa kimataifa wa kupunguza madhara ya maafa ambalo linajulikana kama Azimio la Maputo kuhusu ahadi ya nchi za SADC kuimarisha tahadhari ya mapema na hatua za haraka katika kanda hii yetu ya ukanda wa SADC. Kwa Kiingereza azimio hili tuliliita Maputo Declaration on the Commitment of SADC to Enhance Early Warning and Early Action in the Region. Baadhi ya mambo ambayo tulikubaliana, kwanza kwamba lazima tuweke utaratibu wa kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kupunguza shughuli zote ambazo zinaleta madhara yanayoweza kupelekea kusababisha majanga. Lakini eneo jingine tulikubaliana kuweka mifumo thabiti ya utayari ili kuhakikisha kwamba majanga yanapotokea hayaji tu kwa dharura, bali wananchi wote wanakuwa na taarifa kama nilivyosema awali, lakini pia tunadhibiti ukubwa wa madhara ya maafa yanapotokea. Eneo jingine ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wote, hasa makundi yaliyo katika hatari zaidi ya kuathirika na majanga, kama vile watoto, wanawake, wakimbizi, watu wenye ulemavu na kadhalika, wanafikiwa na kupata taarifa hizi mapema ili kuchukua hatua za tahadhari. Eneo jingine ilikuwa ni kuongeza uwekezaji ili kuimarisha taasisi zinazohusika na mifumo ya tahadhari mapema na huduma za usimamizi wa maafa. Lakini eneo jingine la nne ilikuwa ni kuimarisha mfumo wa kisheria wa kuziwezesha mamlaka zenye dhamana ya tahadhari, kama hapa kwetu ni mamlaka ya hali ya hewa TMA, ambayo wao wanakuwa wanazikusanya zile taarifa, lakini pia kuzipeleka na kushirikiana na kitengo vinavyohusika na kushughulika na majanga. Kwa hisi kwetu hapa Tanzania ni ofisi ya Waziri Mkuu ambayo tuna kurugenzi inayoshughulika na masuala ya maafa. Ni lazima kufanya kazi kwa pamoja. Na kimsingi azimio hili linakuja wakati ambapo dunia ina mabadiliko mengi sana yanayotokea. Unaona kuna joto linaongezeka, lakini kuna mambo mbalimbali yanatokea. Ni vizuri tukawa na utaratibu wa kuzitumia hizi taarifa ili wananchi wetu na watu wanaoishi katika ukanda wetu huu wa Afrika, wa kusini mwa Afrika tuweze kuwa na mfumo wa kushirikiana kubadilisha taarifa hizi na kusaidiana kitaasisi ili kuweza kupambana na majanga haya. Kimsingi haya ndiyo mambo ambayo tulikubaliana kule na tukapitisha azimio hilo, na hivi sasa azimio hili linaweka mkakati wa kulitekeleza wakati tunapoelekea kwenda kwenye mkutano wa mawaziri.